Ni aje Mtanzania, mimi naitwa Mswahili sana, TOXT Tony Stylish, you know what it is and this is how we am on the building and no one can judge. Kuna habari gani mjini leo? Wewe njoo nikwambie. Jana siku ya tarehe 9 mwezi huu wa pili 2024 kulifanyika tukio kubwa sana pale Samaki Samaki Sport ndani ya Morogoro, manispaa ya Moro Town. Baraza la Sanaa Tanzania lilikuwa pale kwa ajili ya Big Entertainment Project, yani Basata Vibe, ambalo lengo la project hii ni kupita mkoa kwa mkoa ili kukuza na kuibua vipaji kwa wasanii wa mikoani na kufanya kazi zao ziende viral sana. Lakini moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vilileta hisia na viliteka hisia kwa watu wengi ni performance kwa wasanii wa Morogoro. Pale alikuwa Trey, huku Amina Kidevu, Mary Boshen, J Combat, MC Hamza na jopo lingine kubwa la wasanii wengi ambalo tukio zima liliendeshwa na host mkali kutoka Moro Town, yani La Zombie Presida. Show ilikuwa kama hivi.
Mjinga bila ujinga haupati sifa za ujinga, kupambana na kushindwa haupati sifa za ubingwa. Mindo mashuhuri ukinigusa napotezwa, sio suulize swali jogoo na baka wanachogoza nije gusa. Simu yangu pepe naposhika napata mashaka, meseji nyingi za kumeti na zote kakosa. Unapoiona simu yangu anapiga na kata, basi ujue na madeni.
Baada ya show kali na performance quality sana za wasanii kutoka Moro Town, itifaki ikazingatiwa. Mgeni rasmi Dr. Kedmon Mapana na jopo la viongozi wengine kutoka BASATA, BAKITA na sanaa za maonyesho, lakini pia kiongozi wa sanaa hapa Morogoro wakatoa neno kuhusiana na vipaji vya wasanii wa Morogoro na jinsi gani wanaweza kukuza vipaji vyao.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Kama mlivyotambulishwa, jina langu Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kuja hapa Morogoro na Baraza la Sanaa la Taifa kwa mradi huu wa ubunifu unaitwa BASATA Vibes. Kama mnavyofahamu, Baraza la Sanaa la Taifa tuna kampeni kubwa ya kuwafikia wasanii nchi nzima, lakini kuwapa nafasi na jukwaa wasanii wanaochipukia nao waweze kuonyesha vipaji vyao. Na BASATA Vibe haileti wasanii kutoka Dar es Salaam. Ikisema inaenda Morogoro, inatumia wasanii wote wa Morogoro. Tukitoka Morogoro hapa, kituo kinachofuata tutakuwa Dar es Salaam tena. Tukitoka Dar es Salaam tutakwenda Kizimkazi kule Zanzibar. Tukitoka huko tutakwenda Songea, tunakwenda mikoa yote, lakini lengo ni kuwafikia wasanii katika mikoa husika. Kwa hiyo ndio lengo letu la Baraza la Sanaa la Taifa, lakini tunafanya kazi vizuri na wadau, na tunaomba wadau watuunge mkono. Watu wanafikiri Baraza la Sanaa la Taifa ni wasanii peke yao, lakini tunasema ni wasanii na wadau wa sanaa. Yaani ninyi hapa wote ni wadau wa Baraza la Sanaa la Taifa, mna enjoy, mnaburudika na muziki. Hiyo ndio Baraza la Sanaa la Taifa, na kazi yetu sisi kubwa kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ametutuma tufanye kazi, wasanii wa Tanzania wawe na furaha, wasiwe na stress. Na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wanamuziki wanatengeneza kazi bora ambazo Watanzania wataenjoy. Sasa niwatakie usiku mwema, muendelee kuenjoy, muendelee kuburudika na Baraza la Sanaa la Taifa.
Shukrani sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Baraza la Sanaa Tanzania 2024 kuanza na Moro Town, mji kasoro bahari.
Jambo halikuwa kitoto. Baada ya show watu wakaruka mpaka Chikwiri. Hii ni Kunguge TV. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike kwa taarifa zote za Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mi ni Mswahili sana, TOXT Tony Starish. You know what it is and this is how we am on the building. And no one can judge it. Until next time.